Ni kweli kwamba kutoka nimeingia madarakani baada ya uchaguzi mkuu wa 2015 tarehe 25 Oktoba, kuna vitu kadhaa ambavyo tuliazimia na wananchi na nimeweza kuvifanya tukishirikiana na wananchi na viongozi wenzangu. Kwanza tumetofautiana kwenye sekta mbalimbali. Tukianza na sekta ya elimu. Kwenye sekta ya elimu kuna mambo kadhaa ambayo nimeyafanya. Jambo la kwanza, tulikuwa tumeazimia kujenga madarasa na tayari madarasa kwenye shule ya msingi ya Ilomba tumeweza kukarabati, yani kukamilisha madarasa mawili kwa nguvu za wananchi, lakini na fedha kutoka halmashauri ya jiji la Mbeya shilingi milioni 6,300,000, na sasa tuko kwenye hatua ya mwisho kidogo. Lakini kwenye upande wa sekondari tuna upungufu wa vyumba 6 vya madarasa, na sasa tumetoka kwenye kikao kwa ajili ya kuanza ujenzi. Siku mbili zijazo tunaanza ujenzi wa madarasa vyumba 6 kwa ajili ya kupokea watoto wa form 1 Januari 2019. Kwa yote hii tunashirikiana na wananchi na halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwenye upande wa sekta afya, tulikuwa tuna mipango ya ujenzi wa kituo cha afya, kwa sababu kwenye kata yetu ya Isyesye tunayo zahanati moja ambayo iko pale Nane Nane, lakini tunajua kabisa kwenye huduma hizi tunahitaji huduma bora zaidi. Kwa hiyo tayari tuna mipango ya ujenzi wa kituo cha afya ambayo kutokana na changamoto ya eneo kupitia kwa wananchi na sisi viongozi niliweza kuhamasisha wananchi tukishirikiana na viongozi walio chini yangu, tumeweza kutafuta eneo la ujenzi wa kituo cha afya kwa nguvu za wananchi ambalo hilo eneo limegharimu shilingi milioni 19,880,000 kama nguvu ya wananchi, ni michango ya wananchi. Wamelipa fidia hilo eneo na lipo tayari. Ni malengo makubwa sana kupata eneo. Kwa sasa tunaendelea kufanya msukumo wa halmashauri kuweza na serikali kuweza kutupatia fedha za ujenzi kama ambavyo zimeenda kwenye maeneo mengine. Lakini moja ya mambo ambayo ilikuwa ni changamoto sana 2015 kabla ilikuwa ni usafi wa mazingira wa kata yenyewe. Hilo ilikuwa ni moja ya mambo niliahidi kwamba endapo watanipa ridhaa ya kuwa kiongozi wao, basi nitashirikiana nao kuhakikisha kwamba tunafanya utatuzi wa changamoto ya usafi wa mazingira yetu. Sasa kwa mujibu wa sheria ya sasa, jukumu la usafi liko kwenye kata yenyewe na mimi ndio mwenyekiti wa maendeleo wa kata. Kwa hiyo hili jukumu nimelichukua na ikabidi lazima niwe mbunifu kwa kuwa na mipango ya kisasa ya namna gani tunaweza tukasafisha mji wetu. Nikaja na mawazo kwenye vikao ya kununua vitendea kazi vya kisasa. Wenzangu wakalikubali, lakini tukalifanyia mpango mkakati. Tumeweza kununua guta la kisasa ambalo linafanya usafi kwenye maeneo yetu siku za Jumanne na Ijumaa. Taka zote za kata nzima zinakusanywa kupelekwa kwenye madampo, na kwenye madampo halmashauri inazipakia kuzipeleka kwenye dampo kubwa, zinapelekwa kwenye maguba, makontena, alafu ziko zinapelekwa Msalanga kwenye dampo kuu. Kwa hiyo performance ya usafi na usafi wa mazingira niseme sio mbaya sana, kwa sababu wananchi wamepokea mwitikio, wanatoa michango yao ya ada za taka ambayo inawezesha kulipa kikundi cha usafi, inawezesha kununua mafuta ya guta, inawezesha kufanya service ya guta, inawezesha vile vile kuliosha lile guta likimaliza kazi. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda kwa maana ya namna hiyo. Usafi si mbaya sana, mwitikio wa michango sio mbaya sana. Kwa hiyo malengo yetu ni kuwa na maguta kila mtaa. Sasa tunalo guta moja kubwa la kisasa, lakini sasa lengo letu tuwe na maguta kila mtaa ili kurahisisha usafi kwenye mtaa husika. Kwa hiyo changamoto zipo, hazikosekani, lakini changamoto na mafanikio binafsi kama kiongozi nikithamanisha, naona walau mafanikio yako zaidi ya changamoto, kwa sababu tumeweza kununua vifaa vya kisasa. Mwanzo tulikuwa tuna kikundi ambacho kinapita kwa matoroli, lakini sasa tuna guta ambalo linaweza likazunguka kata nzima likabeba taka na hazilali taka sehemu yote njiani.
Sawa. Umeweza kuzungumzia swala la zahanati. Umesema zahanati iko moja, iko
Yes. Tuna zahanati moja, lakini sasa tunataka tujenge kituo cha afya.
kituo cha afya.
Yes.
Okay, na mipango mikakati imeshaanza mpaka sasa.
Mipango mikakati imeshaanza tayari. Kupitia nguvu za wananchi tumeweza kulipa fidia ya eneo la ujenzi linalogharimu milioni 19,880,000. Kwa hiyo tayari eneo la kujenga kituo cha afya lipo. Tunachosubiri sasa ni mimi tu nafanya msukumo ili angalau tupate bajeti ya serikali na nguvu za wananchi zitaongezeka tena kama ambavyo wameweza kulipa fidia hilo eneo la ujenzi.
Hapana, ni kweli kwamba na shule mbili za msingi, shule ya msingi Hayanga na shule ya msingi Ilomba, hazitoshi mahitaji kutokana na ongezeko la watu. Kwa hiyo tunao mpango mkakati wa kujenga shule nyingine kwenye mtaa wa Vingunguti, na kwenyewe tuko kwenye hatua za kupata eneo. Eneo tayari tumeshalibainisha lipo, na kupitia halmashauri wataalamu wetu tuko kwenye mchakato wa kufanya uthamini ili tuweze kulipa fidia wale wananchi ambao walikuwa kwenye eneo lilo la serikali, ili wao nao haki zao wazipate, then sasa tuanze mkakati wa ujenzi wa shule nyingine. Na kama tunachofanya kwenye shule ya msingi kwenye mchakato ndicho tulichokifanya kwenye eneo la zahanati, na eneo lilikuwepo, lakini lilikuwa linahitaji fidia kwa wale wananchi waliokuwepo wa asili waliokuwepo kwenye hilo eneo, na ndio tuliowalipa hizo fedha shilingi milioni 19,880,000. Kwenye swala la maji ni kweli kwamba asilimia kubwa ya kata yangu ina mtandao wa maji. Sehemu ambako kuna changamoto kubwa ni Isyesye viwanja vipya, na hasa kuanzia sekondari kwenda juu ambako mji unaongezeka kwenda kwenye kuungana na kata ya Mwansekwa. Kule kuna changamoto ya maji, kwa maana ni mwinuko, pressure ya mamlaka ya maji ya jiji letu la Mbeya haiwezeshi maji kufika kule. Lakini huku kwingine kwenye mtandao walau maji yanapatikana, kwa sababu hilo linafahamika kwamba wenzetu mamlaka ya maji wameshasema kwamba wana uhaba wa maji yanayozalishwa kulinganisha na idadi ya watu wa jiji la Mbeya. Kwa hiyo huwa asipotoka tukiwasiliana nao wanajaribu kidogo kuweka zamu kwenye mtandao, kidogo maji yanapatikana, si haba sana. Lakini kule ambako mtandao hawawezi hata kuyafikisha yale maji, ni kwamba tayari wana majibu, kwa maana kwamba wamesha niahidi kwamba wameshachimba kisima kata ya Itezi ambacho kitaweza kupeleka maji mpaka ule ukanda wa juu ambako maji ya kawaida haya hayafiki, yale maji ya visima virefu yatafika. Kwa hiyo mpaka saizi walinihakikishia kwa niaba ya wananchi, naweza nikasema kwamba kisima kilishachimbwa tayari Itezi, na kilichobaki walichokisema ni kwamba wako kwenye mpango wa pili sasa wa kutandaza mabomba ili yaweze kuwafikishia maji maeneo hayo. Lakini mpango wa kudumu ni huo mpango wanaoeleza wa maji ya Kiwira ambao wanasema utakapofanikiwa itakuwa ni solution ya uhaba wa maji